Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi viongozi wa baraza la maimamu na wahubiri nchini Kenya, kwa niaba ya Waislamu wote na sisi wenyewe, tunachukua fursa hii kulaani na kupinga kwa nguvu zote na kwa uwezo wote aliotupa Mwenyezi Mungu kushtumu kitendo ambacho kwamba kinafanywa na gazeti liliyoko nchini Ufaransa ambalo limechapisha vibonzo vya kumkejeli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema ya kwamba watatoa nakala milioni 3, ambapo kawaida yao kwa wiki moja wanatoa nakala 60 peke yake. Hii inaonyesha ya kwamba hawa wenye gazeti hili wao ni magaidi na ndio wanaotengeneza ugaidi duniani na ndio watu ambao kwamba hawataki walimwengu kuishi kwa amani, kuishi kwa usalama, kuishi kwa upendo na kutangamana bila ya kujali mtu dini yake ama kujali kabila lake. Hiki ni kitendo cha kukosa heshima, kitendo kisichofaa kuvumiliwa ama kuungwa mkono na yoyote mwenye akili. Hawa ni mashetani ambao kwamba wanafaa kulaaniwa na kila mtu. Hakuna uhuru wa kuandika ambao kwamba ifike kiwango na steji ya kumtukana mtume wa Mungu, kiumbe aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa na Allah na ametumwa na Allah na anastahiki kama tunavyoheshimu mitume mingine, Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Nabii Yaqub, Nabii Zakaria, Nabii Yahya alayhimu salam. Hawa wote ni mitume wanaostahiki kuheshimiwa. Tunawaambia magaidi hawa, watu wasiokuwa na heshima, wasiojua dasturi, kukoma kuandika vibonzo vya kumkejeli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao ndiyo chanzo cha ugaidi katika dunia hii kwa kufanya vitendo vya ugaidi visiyostahiki kuungwa na mkono na mtu yoyote yule. Na wale wote wenye kuunga fikra hii ni mashetani kama wao, ambao kwamba hawastahiki kujumuishwa katika viumbe wengine wanaopenda kuishi kwa amani na kuishi kwa usalama. Hiyo ni onyo, na hatutaki kuona mtu mwingine yoyote akidai uhuru wake wa kuabudu au uhuru wake wa kuandika umpeleke yeye kudharau na kutukana na kukosea heshima viongozi wengine. Kila binadamu anastahiki heshima, kila binadamu anastahiki heshima. Na bylaw zote katika dunia, bylaw zote za manispaa, za serikali kubwa dunia nzima, including Paris yenyewe na London na Washington, mtu kumkosea heshima mwenzake ni shtaka ambalo kwamba mtu anafikishwa kotini. Vipi huyu mwenye gazeti na hawa wenye magazeti wafike kiwango hiki cha kutoa nakala milioni 3 kukejeli kiumbe kitukufu aliyetukuzwa na Mola? Hilo jambo kwa hakika tunalilani na tunalipinga na tunasema tutazungumza kwa sauti kubwa, kwa sababu ni haki yetu kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.